Mshukuruni Bwana enyi mataifa yote, mtukuzeni enyi watu wote, kwa maana fadhili zake ni kuu kwetu na ukweli wake utadumu. Karibu tumsifu Mungu siku hii ya leo hapa African Dream pamoja na mtumishi wa Mungu Bella Kombo, na ameshawasili tayari mkoani Dodoma na yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wakazi wa Dodoma na nje ya Dodoma wanainjilika na kulisifu jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua na Ngasa TV. Tayari tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba unakuwa updated na yale yote ambayo yataendelea hapa. Na sasa hivi nikujuze tu, sasa hivi ni michezo ya watoto inaendelea hapa, watoto wanacheza wanafurahia, alafu kuanzia saa 12 za jioni tunakutana hapa kwa ajili ya kulisifu jina la Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu alikuwepo, atakuwepo na ataishi milele. Shalom watu wa Mungu. Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Shalom, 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 shalom.
Sawa, naomba sasa jitambulishe, naitwa nani?
Kwanza leo kukutana na Ramsey Mshua.
Sawa kaka.
Hongera, lakini unafanya kazi nzuri.
Nashukuru sana. Kwa ambao hawakufahamu, naomba jitambulishe, lakini pia hapa leo wewe unahusika kama nani?
Mimi naitwa Omari Kombo. Kwenye event ya leo hapa mimi ni floor manager, event ya Family Gospel Day Out.
Sawa, kidogo naomba kwa ambaye sasa alikuwa afahamu na kwa mara ya kwanza ndo anakiona hichi kitu, hebu naomba tupe short introduction kuhusiana na hichi.
Family Gospel Day Out, unajua tulifanya research tukagundua kwamba Dodoma mara nyingi watu wamezoea kufanya event zile za kidunia, nafikiri unajua. Kwa tukagundua kwamba Dodoma hakuna event kubwa ambayo inajitambulisha kwamba hii iko mahususi kwa sababu ya kumsifu na kumtukuza Mungu wetu. Na kwenye kumtukuza Mungu na kumsifu sio lazima wawe Wakristo, sio lazima wawe Waislamu. Duniani kuna dini nyingi, lakini dini zote mwamvuli wake ni Baba Mungu aliye kule juu. Kwa hiyo yes, kwa hiyo ni event ambayo inazikutanisha, yani inakutanisha watu tofauti tofauti ambao wanaamini Mungu mmoja, and then tunatoa platform ya watu kuweza kuamini, kusifu, kuabudu na vitu kama hivyo.
Amen.
Kwa hiyo kimsingi niseme ni kwamba Family Gospel Day Out ilikuja mahususi kwa ajili ya kuleta burudani ya kusifu na kuabudu kwenye eneo letu la kanda ya kati. Wewe umekuwa shahidi, sisi tunafanya events nyingi sana, lakini hatujawahi kufanya pia events za gospel.
Sahihi.
Kwa hiyo hii ndio event ya kwanza ya gospel na itaendelea kufanyika. Kwanza nikwambie Bella Kombo ilikuwa ni ngumu kumpata. Lakini kwa sababu sisi ni wakubwa, unajua wakubwa wawili wakikutana hamna kinachokwama. Bella Kombo yupo ameshafika, na yes alikuwa na performance Kenya.
Okay.
Ametoka Kenya, ndio maana unaona sisi tuko international. Tuna art, tuna msanii ambaye anakuja ku perform ni international. Ametoka jana kufanya show international na leo yuko hapa Dodoma kufanya show nyingine ambayo ni international kabisa ya Family Gospel Day Out. Kwa hiyo yupo na sasa hivi ninavyokuambia ameshawasili, yuko hotelini anasubiri tu muda wa kuanza kuwashughulisha malaika.
Nashukuru sana, nikuache uendelee na maandalizi. Sisi tunashukuru sana na tunategemea usiku wa leo tutapata baraka nyingi.
Baraka ni nyingi mno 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 kwa kila mtu ambaye atafika, kwa sababu unajua sisi ni wawakilishi wa Baba Mungu. Na ndio maana kuna msemo wanasema kila mtu ni image ya Baba Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu najua watakuwepo hapa jioni, watajaa, lakini kabla ya baadaye na unaona kuna michezo ya watoto pale, kwa hiyo watoto pia wanakaribishwa sana kwa ajili ya kufurahia siku ya leo. Nafikiri kwa hii Central Zone hili ni moja ya tamasha kubwa sana la gospel. Na ieleweke ni gospel, hapa tunazungumzia injili, hatuzungumzii dini ya mtu yoyote, tunazungumzia injili. Tunazungumzia spirituality. Kwa hiyo watu wote ambao wanaamini kwamba Baba Mungu yupo na anatutendea mema kila siku, wanakaribishwa sana kufika hapa.